Kipindi hewani ni Mtazamo ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia ile mishale ya saa 10 mpaka saa 11:30, na mada ya siku ya leo ni kuhusiana na wanawake. Ni kuelekea baada ya kuelekea katika sikukuu ya wanawake ambayo inaadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na hapa studio siko peke yangu. Mimi ni Steven Kamili Chua na hapa studio siko peke yangu, nipo na mgeni wetu hapa Recho, Madam Recho atatuambia mengi kuhusiana na wanawake. Ya, mada ni tofauti iliyopo kati ya wanawake wa karne ya zamani na wanawake wa karne hii ya sasa. Lakini kabla hatujaanza mada yetu, tuende kwanza tuwasikilize wadhamini wetu. Tofauti kati ya wanawake wa karne hii ya sasa na ile karne ya zamani. Moja kwa moja sasa swali langu nilipeleke kwa Madam Recho, Recho Doxy. Atuambie yeye tofauti kati ya wanawake wa sasa na wanawake wa zamani. Madam Recho, huwa hali gani kwanza?
Namshukuru Mungu, niko vizuri.
Yeah.
Yeah.
Yes, kwa faida ya msikilizaji ungeweza kumwelezea msikilizaji wetu wa DMC FM tofauti kati ya wanawake wa sasa na wale wanawake wa zamani. Hii ni baada ya kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo inafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 bila shaka.
Hmm.
Yes.
Okay, asante sana. Awali ya yote, kabla sijaongea kitu chochote, au Madam Recho kama ulivyokuwa unaniita, madam wa mtazamo, eh.
Yeah.
So binafsi mimi pekee ni mdau sana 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 wa masuala ya kimtazamo.
Naam.
Yes, ninapenda mtazamo. Mada ya leo naona inanigusa straightforward, pia nikiwa kama mama ambaye nipo na ni mama ambaye nilizaliwa kwenye karne tofauti na ya 21.
Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Na pia ukiwa kama mwanamke wa karne ya sasa.
Yes, yeah.
Ndio.
So nilizaliwa karne ya nyuma ya zamani, lakini sasa nipo karne ya 21.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo vyote vinanihusu.
Mhm.
Yes, naweza nikasema vinanihusu.
Yes. Mm.
Moja kwa moja kwa mimi binafsi na kwa mtazamo wangu ninaweza nikasema utofauti upo mkubwa sana kati ya mwanamke wa zamani na mwanamke huyu wa karne ya 21. Na utofauti huo upo katika, naweza nikautenga katika magrupu mawili kama aina mbili, lakini aina zote hizo zinagusa nyanja zote za kimaisha, ikiwemo kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, yani kila hali, ni all aspect of life.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Huyu mwanamke yuko tofauti kabisa, mwanamke wa karne ya nyuma na karne ya 21.
Yes. Yeah.
Lakini katika yote, katika aspect zote za maisha, naweza nikatenga huyu mwanamke katika magrupu mawili tu utofauti.
Mm. Mm.
Na utofauti wake huo magrupu hayo mawili, kuna utofauti ambao ni faida, lakini kuna utofauti pia ambao ni hasara.
Yes.
Yes, yeah, naweza nikasema hivyo.
Naam.
Nikienda direct kwenye utofauti kwa ujumla tu, kwa kugusia tu general, mwanamke wa karne ya zamani ni tofauti na mwanamke wa karne ya sasa kuanzia kiutashi, kimuonekano, kimaamuzi, eh?
Yes. Yeah. Yap. Kwanza kabla hujafika mbali, naomba nikuulize swali hapo kwenye kimaamuzi hapo, maana nikiwacha uende mbali utapotea kabisa.
Mm, mm, yeah.
Kwa maamuzi kwamba mwanamke wa karne hii ya sasa kimaamuzi, tofauti yake ya kimaamuzi na tofauti na karne ya zamani, tofauti iko wapi hapo kwenye maamuzi? Kwamba maamuzi ya mwanamke wa sasa yakoje?
Okay, kwanza kimaamuzi mwanamke wa karne ya zamani na hii ya 21 kimaamuzi ni tofauti.
Mm.
Sio kwamba mwanamke wa karne ya kwamba alikuwa hana uwezo wa kimaamuzi au alikuwa hawezi yeye kama yeye kuwa na maamuzi, hapana. Alikuwa ana maamuzi, lakini maamuzi yake yalikuwa yanakosa wapi atanyosha kidole, wapi atapenyeza kichwa, wapi atapenyeza sauti, kwa sababu kulikuwa kuna mifumo ambayo ilikuwa bado haijamruhusu huyu mwanamke kuweza kupenyeza sauti yake au kufanya maamuzi yake waziwazi.
Yes.
Yes, ikiwemo ni mifumo ya kiutamaduni, mifumo ya kimaadili, mifumo ya kinchi, kijamii, yani kidini na kila aspect ya maisha mwanamke alikuwa bado hana ule uwezo au utashi wa kimaamuzi kwa asilimia kubwa kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo mwanamke wa zamani alikuwa ndiyo ana utashi, ana maamuzi, lakini anakosa wapi ayapandishe. Lakini tukiangalia huyu mwanamke wa karne ya 21 yuko vizuri sana katika kimaamuzi, anaweza akaamua lolote muda wowote, na bado kuna mifumo itamsaidia na bado ukaweza kumuona amesimama pale.
Mm.
Kwa hiyo huo ndio utofauti
Ah, ndo tofauti ambao upo kati ya
ya mwanamke wa karne ya zamani na hii ya sasa ya 21 wa kimaamuzi ya.
hapa ni kwenye upande wa maamuzi. Maamuzi. Yes. Kwani mwanamke wa zamani yupoje na mwanamke wa sasa yupoje? Yaani tukiachana upande wa maamuzi, kwenye maamuzi sasa yupoje, yani general, in general sasa.
Generally mwanamke wa karne ya zamani yuko tofauti kabisa na mwanamke wa sasa.
Mm.
Tukianza yani kama hapo nyuma nilivyododosa kidogo, kuanzia kimuonekano, kifikra, yani katika aspect zote za kimaisha, katika kubeba mambo, hisia, kihisia, yani kwa kila namna mwanamke wa karne ya zamani yuko tofauti kabisa na mwanamke wa karne ya 21, na hii inatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini utandawazi, yes, utandawazi, na mambo mengine mengi mengi ambayo naweza nikayaingiza tu katika maisha kwa ujumla yanamfanya mwanamke wa karne ya 21 awe tofauti kabisa na mwanamke wa zamani.
Mm. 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 Ah, yeah. Hivi kuna ukweli kati ya kwamba mwanamke wa zamani alikuwa ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana, ni mwanamke ambaye alikuwa anajali, anaheshima na tofauti na hawa wa sasa kwamba hawana heshima, hawajali. Ni kweli kuna ukweli hapo kati ya hivyo nilivyovitaja hapo?
Sasa hapa kuna vitu viwili. Ukizungumzia heshima, heshima ni kitu kipana sana na kwa asilimia kubwa sana, tena naweza nikazipa asilimia zote.
Yes.
Mwanamke wa karne ya zamani alikuwa anaonekana ni mwanamke mstaarabu, mwenye heshima, yani mtu ambaye hana makuu kwa ujumla ukilinganisha na mwanamke wa sasa hivi.
Naam. Yes.
Lakini
Mm.
yule mwanamke huyo huyo ambaye alikuwa anaonekana ana heshima, ana nidhamu, ana nini, yumkini angekulia katika saikolojia na mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yapo sasa hivi.
Ukuaji wa teknolojia yani kwa maana hiyo.
Ehe, huyo huyo na akawa ana mifumo ambayo inamsaidia aweze kumiliki simu ye kama yeye, aweze kuwa anaweza kuongea lolote akasikilizwa, anaweza akawezeshwa, akaweza kusimama mahala fulani.
Asi yes. Mm. Yes. Mm.
Labda pia angeonekana naye hana heshima kama hao wa sasa hivi.
Ehe, yes, ni kweli.
Yeah.
Kwa ndio kitu ambacho nilikuwa nakiwaza. Nilikuwa nataka kuambia kwamba hawa wanawake ambao wanasifika kwamba walikuwa wana heshima zamani ni kutokana na mfumo na utamaduni wa zamani ulivyokuwepo, ambao sasa hivi inachompelekea mwanamke wa sasa anaonekana hana heshima wala nidhamu ni kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, kwa maana kwamba vitu vipya vinaibuka, kwamba mavazi ukiangalia yanakuja ni ya kisasa zaidi, mfumo wa kisasa zaidi, ya ndio kitu ambacho mm,
Mm. Yeah. Yes, yes. Yes, yes, yeah. Yeah. Lakini hapo hapo niongezee jambo lingine kwamba hata katika karne hii ya 21 still bado kuna wanawake wenye heshima. Pamoja kuwa na utandawazi na nini na kila kitu, bado kuna wanawake wenye heshima, nidhamu na kila kitu.
yes. Mm,
Na kitu kingine ni swala tu la elimu.
mm,
Yaani mtu ukielewa, ukajua, ukawa na elimu, ukiwa msomi, unaelewa mabadiliko ya tabia ya nchi na kila kitu, still bado utaweza pia kutofautisha kwamba huyu mwanamke wa karne hii ana heshima, ila ana lazima awe na simu.
mm, mm,
Kuna muda nitamuuliza labda yuko na simu, sio kwamba amenidharau, no, yuko na simu au yuko ofisini, kuna muda nitamuuliza, ila kuna vitu anaingiza kwenye kompyuta yake au kuna vitu anachezea mouse yake pale, kwa hiyo ukaona kama amekudharau, lakini still bado ukiangalia kwa jicho la ndani kabisa, bado pia hata karne hii bado kuna wanawake wenye nidhamu kabisa, wale walioelimika na wakajua mabadiliko ya tabia ya nchi na wakajua utandawazi, na bado utandawazi ule wakautumia katika uzuri na sio ubaya.
yes. Mm, mm, mm,
Bado wanaheshima tu vizuri na wanajielewa, wanajiamini, wako vizuri kabisa na hawawezi wakatoka nje ya misingi ya wao wenyewe. Ila wale ambao wanatumia vibaya, sasa ndo ukengeufu unakuwa zaidi, wanaonekana hawana heshima kabisa.
mm.
Yes, yeah, hivyo.
Yeah.